Leo hii nimepata nafasi ya kuitembelea jamii ya Wapemba ambayo inapatikana katika eneo bunge la Lungalunga, maeneo ya Shimoni. Nami nimeweza kutafuta nafasi kukutana na baadhi ya wazee ambao wanasimama kama viongozi wa jamii ya Wapemba. Wako na malalamiko mengi juu ya misaada mbalimbali ambayo inapatikana kutoka kwa serikali, washikadau mbalimbali pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, ambapo tumewapatia nafasi tuweze kusikia kilio chao. Huenda leo ikawa ni njia murwa na muafaka kufungua milango ya jamii hii.
Kwa hakika sisi ni Wapemba wa Kenya ambao tuko hapa na nimesimama na wazee hawa kuwawakilisha, ikiwa mmoja ni mzee Abdalla Sharifu, wa pili ni kina mzee Omar Hatib na mzee Mbwana. Na mpaka sasa hivi ninawawakilisha kwamba kilio chetu tunacholia mpaka sasa hivi Kenya bado hatujapata haki kama Wakenya, kama Wapemba wa Kenya. Tunalia kilio kwamba wazee hawa mambo yote ambayo yanafanywa Kenya hawapati haki sawa sawa, hawana hati miliki za ardhi, hawapati pesa zile kama zile za uzeeni, hawapati pesa zile ambazo kama janga hili la corona ambalo limeingia. Kuna mambo mengi, misaada mingi ya serikali imetolewa, lakini wazee hawa hawapati, pia vile vile na vijana wao. Mimi mwenyewe kama ambaye nimezaliwa mwaka 1963 na hatupati haki kama hizo. Tunakaa tunateseka na maradhi kama haya ambayo yameingia, bado haki serikali haitutendei haki. Tunaiomba serikali itufanyie haki kama Wakenya wengine. Vile vile wazee pia nao wanalia kilio chao kwamba wanakaa hawajui chochote kinachoendelea Kenya, wanakaa tu hapa Kenya hii. Kwa hivyo tunaiomba serikali, tunapeleka ujumbe kwa Uhuru Kenyatta kwamba atusaidie na sisi kama Wapemba wa Kenya ili kilio chetu hiki atutengezee mambo yetu kwa haraka.
Naam, labda nikija kwako nianze hapa kwenye haki ambazo mnazililia. Je, mko na vitambulisho kama Wakenya?
Hatuna.
Hatuna.
Naam, nataka muongee labda kwa uchache swala hili la vitambulisho mmeweza kulipigania vipi na mpaka sasa labda mwelekeo ukoje?
Kwa kweli swala la vitambulisho tumelipigania kwa muda mrefu sana, kutoka wazee kabla sisi hatujazaliwa, wazee wamepigania hili swali mpaka sisi tumezaliwa, tukawa tumeteseka, ikawa watu wanalala machakani katika serikali ya Moi ile, watu wanateseka na vitambulisho. Watu wanafukuzwa hapa mjini kwa sababu watu wanashikwa shikwa wanapelekwa makotini, lakini bado tukitolewa makotini hatuna kwa kwenda, tunarudi kichaka mkwaju. Watu wanakuja, wazee watu wanashikwa wote hawa walipata hizi changamoto kupelekwa makotini na kufungwa, alafu baadaye akitolewa wanasafirishwa waende Tanzania, wanarudi hapa hapa. Hawana Tanzania, hawana popote wanakwenda, ardhi yao ndio hii. Kwa hili suala la kitambulisho tunalipigania kutoka wakati huo mpaka dakika hii bado hatujafanikiwa, na hivyo ndio tunavyotaka tufanyie kusajiliwa na sisi angalau tujisikie tuko Kenya.
Naam, mtazamaji, ni masikitiko makubwa kuona jamii ambayo inaishi katika mkanda wa pwani wa nchi yetu ya Kenya mpaka leo bado analilia haki ya kuwa na vitambulisho. Na kama ulivyosikia ni kwamba lalama zao ni kwamba wamejaribu kadri ya uwezo wao, lakini bado juhudi zao hazijazaa matunda. Naam, labda nikija katika swala hili la masuala ya basari, labda zinapotolewa msaada mbalimbali kutoka kwa serikali, je, nyinyi unawafikia?
Kwa kweli kama basari zikitoka za misaada mingine vile vile mbalimbali inatoka, sisi hazitufikii kwa sababu hatuna hati miliki, yani hatuna vitambulisho. Kitu chote Kenya ni uwe na kitambulisho kama mwananchi wa Kenya ndio unapata haki zote. Hata kwa ufupi nikikwambia, nikirudi nyuma nikikwambia, hata hizi line ambazo tunasajili za Safaricom, basi lazima tutafute, kama mimi nina bibi wa Kenya ndiye nimpatie yeye majina yangu, alafu yeye ndiye nichukue details zako vile yeye ni Mkenya anisajilie. Je, pesa zangu zikiingia si zitaenda? Na vile vile ni watu wengi wanaokaa hapa, pengine mtu ataka kupata basari atumie mtu mwingine ndio apate hiyo basari, pengine hapati kabisa kwa sababu hana kitambulisho. Maanake lazima ile ujaze ile basari ikiwa una kitambulisho, sijui una na mambo mengine vile vile ndio ujaze ile basari. Sasa kama huna vitu kama hivyo huwezi kujaza. Sasa tunakaa na hatupati vitu kama hivyo, na sasa tunaishi hali ya kwamba tunaishi mazingira ambayo ni mabaya sana.
Labda kauli yako kwa viongozi, wakiwa viongozi wa labda wa eneo hili la Lungalunga na vile vile serikali yote kwa ujumla, una lipi la kuwaambia kwa minajili ya jamii yote ya Wapemba?
Kwa kweli katika viongozi wetu walio katika wilaya hii ya Lungalunga vile vile na serikali yote ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nalolisema katika jamii ya Kipemba, naomba tufanyiwe na sisi haki sawa, tusajiliwe ili tupate vitambulisho na tupatiwe uraia ili na sisi tuzipate haki zote zinazotendeka katika Kenya hii. Hii ni maombi yangu napeleka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunajivunia kwa sasa, hatusumbuliwi, hatufanyi lolote, lakini bado haki hatujapata zile zinazostahiki inshallah.
Kwanza kwa majina naitwa Juma Mbwana Makame. Mimi ni mwanafunzi wa Bukura. Changamoto nyingi tunazopata hususan kama vijana, hatuna vitambulisho na wazee wetu hawana vitambulisho, na iwapo tutaenda shule ule usaidizi kama basari hatuwezi pata, kwa sababu hata tukapatiwa hakuna ile stakabadhi kamili ambazo kwa zita prove kama sisi tunaweza kupata usaidizi. Na isitoshe vile vile kama vijana kuna kazi ndogo ndogo kama kazi mtaani, kama vijana hatupati. Kwa sababu gani? Hatuna vitambulisho. Kwa hiyo tuko na changamoto nyingi kama vijana. Tukiangalia hatuwezi kupata kama ni usafiri, tuseme kama passport, mtu anataka kwenda kutafuta maisha nje, huwezi pata. Ama maana jamii yetu ya Wapemba sisi wengi wao ni Waislamu. Sasa mtu ako na ile wajibu wa kuenda kuhiji kama Maka, msimu wa hija umefika, ako na nia lakini kitambulisho hana. Kwa hivyo kuna kigezo cha kupata passport hatapata, na inabidi kizuizi kile kimfanye yeye asiende kuhiji kule. Sasa kama vijana sisi tuna changamoto nyingi sana, kwa sababu utakuta kama mimi mwanafunzi, hususan mimi mwanafunzi, nikitajia usaidizi wowote, kutahitajika kitambulisho, kutahitajika pengine kadi ya kura, hayo yote siwezi pata usaidizi kama hayo mawili sina. Kwa hiyo ni mzazi ajitegemea, ajikamue yeye mwenyewe, anipige push mimi, lakini kwa kupata usaidizi hawezi pata. Kwa hivyo naomba ama tuwaomba jamii yetu ya Kipemba, Rais Uhuru Kenyatta atusikize kilio chetu, kwa sababu kusema kweli tunataka tujifeel kama Wakenya na sisi, lakini sasa jamii nyingi zinafanya kututenga kwa sababu wanatuita si Wakenya, na ile hali wazee wetu, kama mimi nimezaliwa hapa, kuna wazee hawa waliopo wengi wao tayari wamezaliwa hapa na bado wanaonekana si Wakenya. Kwa hivyo natuma ujumbe na maombi kwa Rais Uhuru Kenyatta kwamba atuangalie na atupatie shifaa, tujisikie kama Wakenya na sisi tuweze kuisaidia na kuipiga push Kenya, tujione kama Wakenya kamili.
Kweli hatupati nafasi ya kupiga kura kwa sababu hatuna hati miliki ambazo tuko nazo, kushafahamu. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa ambao sisi tuna kura nyingi sana ambazo tunaweza tukazipiga, lakini hatupati kupiga kura. Tunakaa majumbani vile serikali watu wanachagua, sisi tunakaa kwa sababu hatuna kitambulisho kwa ufupi. Sasa tunaiomba serikali tufanyie haki na sisi tuwe tuchangamke kama Wakenya, tujiunge na Wakenya wenzetu tuweze kuchagua. Hasa serikali hii ya Uhuru Kenyatta tunaishukuru kwa iliyotufanyia, kwa amani imetupa, tumekaa. Kwa hivyo twaomba atufanyie yale yote, atumalizie ili na sisi tujumuike kwa ajili ya kura kama Wakenya.
Kenya kutambulika kwako lazima uwe na kitambulisho. Unapofikisha miaka 18 basi moja kwa moja lazima uwe na kitambulisho. Lakini ni maajabu kwa ndugu zetu wa Pemba, kiwa watu wazima mpaka leo bado wanatumia majina ya watu wengine ili kujisajili kwenye huduma muhimu kiwemo M-Pesa na zinginezo. Hili ni swala la kusikitisha, ni kilio kifike kwako Rais wa nchi yetu ya Kenya na vile vile mashirika yanayotetea haki za kibinadamu muweze kulivalia njuga ili Wapemba nao wapate furaha katika sura zao. Naripotia Al Shifaa Online TV, jina langu litasalia kwa Ramadhan Abdalla.